Tazama jinsi Harmonize anavyozidi kumuumiza Kajala. Yaani naweza nikasema wanaishi maisha ya kukomoana, kwa sababu ukimtazama Kajala sasa hivi ana maisha fulani vya amazing, na ndio maana hata binti yake Paula anamuita ni bosi mama. Yaani kwa sasa hivi ndo amekuwa ni kama tajiri wake. Kipindi cha kati hapa watu wengi sana walikuwa wanajua kama Paula ndiye ambaye ana play part kubwa sana katika kumwezesha mama yake kwa sasa hivi, kwa sababu wengi wamekuwa wakiamini kwamba Kajala alikuwa anamtegemea Harmonize kwa kila kitu. Kwa mara baada ya kuachana wengi wakajua pengine ata drop, hana maisha, kwa anaona kama analelewa na binti yake. Lakini pale tulivyoona Kajala ameanza kufanya maajabu, mara wamehama mjengo, mara amempatia mtoto wake zawadi ya gari, mara yuko kwenye ndege, mara anazidi kupendeza kushaini, watu wakasema jamani, ina maana hizi ndio pesa ambazo Kajala alikuwa akizichuma kwa Harmonize, ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Lakini vipi kwa upande wa Harmonize, maisha yake yakoje? Bana, moja kwa moja kupitia kwenye page yake Harmonize ameweza kushare post ambayo ukijaribu kuitafakari unaona kabisa kwamba hata kwenye comment kuna watu wamemwambia hivi, wewe kweli Harmonize sasa unamtaka mwanamke wa nini? Yaani unataka kuoa kisa nini? Mbona hata wewe mwenyewe pia unaweza ukaishi bana na ukafanya mambo yako vizuri kabisa, yani yote yote, kwa sababu nyumbani kwako unaweza ukawa na wafanyakazi ambao wanakufulia, kama kupika sometimes unaweza ukapika mwenyewe kwa sababu unaweza, unaelewa. Kwa unataka mwanamke wa nini? Yaani kuoa wa nini? Unajua kuna wengine tayari wameshajitengenezea maisha kwamba hawataki ndoa. Mimi nikitaka mwanamke yoyote naweza nikampata, akakidhi mahitaji yangu, then nikamwacha kaenda zake. Yaani kuna wengine wanaishi hivyo kwa sababu wanaamini kwenye ndoa kuna changamoto, kwenye mahusiano ya muda mrefu kuna changamoto, yaani mambo mengi mengi kweli. Lakini pia katika hili ambalo nitaenda kulizungumza, kuna kitu ambacho nimekigundua kwamba huenda bado kuna vitu ambavyo vinaendelea kati yake Harmonize pamoja na Feza Kessy, yule mwana mrembo fulani vya amazing ambaye alihusishwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Harmonize mara tu baada ya Harmonize kumposti posti sana kwenye peji yake, lakini kumbe ilikuwa tu ni teaser ya wimbo wake mpya ambao alikuwa anakaribia kuutoa, na pale ulipotoka watu wakagundua kwamba kumbe si kwamba ni mahusiano, ilikuwa tu ni kiki. Lakini mbona huyo mwanamke bado anaendelea kucomment kwenye page ya Harmonize? Na hapa tumekutana na comment yake, na hiyo comment ya Harmonize ameenda kuijibu, watu wameshaanza kumuita wifi. Sasa watu wanasema jamani, Harmonize, I mean Kajala akiona haya anajisikiaje? Lakini kitu kingine zaidi hapa ni kwamba Harmonize amejaribu kutuonyesha uwezo wake wa kupika, vitu ambavyo kwa kweli katika kipindi chote cha mahusiano ya Harmonize na Kajala mimi sikuwahi kumuona Kajala eti yuko jikoni anapika. Na ndio maana hata siku ile Harmonize akaposti ile akasema kazi kuu 4 sijui 3 za mwanamke, hakuweza kuweka pale kupika wala kufua wala nini. Aliweka sijui kupaka rangi kucha, kuhesabu pesa, kufungua zawadi. Yaani unaona kabisa yule mwanamke wa ki luxury ndo maisha ambayo anayaishi. Hakuandika kupika tu, akawa anasema huenda Kajala alikuwa na maisha hayo kwa Harmonize. Yaani alikuwa yeye ni kulala, kuamka tu, kutengeneza kucha, kufanya nini. Yaani alikuwa si wife material kwamba ataamka, atapika, atafanya nini. Alikuwa mambo mengi sana anawategemea vijakazi. Of course vijakazi wapo wanatusaidia, lakini mara chache chache ukipata muda kukaa nyumbani basi muandalie mtu wako. Bana, muandalie boyfriend wako, muandalie mchumba wako, muandalie mume wako chakula. Si kila siku usubiri basi aandaliwe na hawa ma house girl manini. Na ndio maana hata vile vile moja kati ya kitu ambacho kilimuondoa Tanasha pale mara baada ya kuondoka kwa Diamond, tulipata kusikia kwamba alikuwa ni mvivu wa kupika, sio alikuwa hajui, na ndio maana hadi leo ile familia inampenda sana Zari kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kukarangiza na anaweza pia. Sasa kuna mwambia jamani, mnajua maisha ya Tanasha, of course ni classic, ni mayai, kwa nini msimfundishe? Unaelewa? Sasa hiki ambacho kimetokea hapa ni kwamba Harmonize ameweza kushare hii video akiwa jikoni anapika. Amepika mboga mbili, nyama pamoja na maharage, akajiandalia mwenyewe chakula. Akajiita sexist chef, yani akaandika hapa you are sexiest chef ever. Chef kwa maana kwamba yani yeye ni yule chef cook ambaye ni yani sex, unajua unaelewa maana hivyo yani unajua. Kwa hiyo akaandika hivyo, komenti zikatiririka sana hapa, watu wakawa wanasema jamani mbona hivyo. Lakini huyu Feza Kessy sasa, huyo mwanadada ambaye amekuwa akidaiwa kuwa kwenye mahusiano na Harmonize, mpaka toka anasema Harmonize naelekea unapenda watu wenye nyashi kubwa. Harmonize akajitetea siku ile akasema hapana, si kwa habari ya nyashi, si mimi naweza nikapenda ndogo au kubwa, inategemeana, unafahamu. Lakini kwa upande mwingine tukamwona Kajala naye Akaja akajitetea kwa upande wake na kusema kwamba mimi hata hakunipendea makalio, hakunipendea hivyo ambavyo mnafikiria kwamba eti Harmonize anapenda watu wenye hivyo makalio makubwa nini, mimi alinipendea nini? No, no. Ehe, alipenda nini? Kifua. Watu wakasema jamani. Anyway, Feza Kessy sasa mara baada ya Harmonize kushare hivyo kwamba anapika mwenyewe na anaweza kweli kweli kupika, kwa sababu hatua zote za muhimu, viungo nini ameandaa nini, yani kila kitu, naona kabisa ni mtu ambaye jikoni, na si mara moja wala mara mbili. Nakumbuka kipindi ambacho Harmonize yupo kwenye mahusiano na Brianna, kuna siku alikuwa anamfundisha Brianna kupika chipsi, kamwambia, akamuelekeza tena chipsi zege, akawa anamuelekeza pale jikoni. Kwa hiyo akasema du, kweli Harmonize anapenda kupika na vitu vingine kama hivyo. Kwa hata hii posti pia wengi sana wakawa wanamwambia Harmonize, sasa wewe unaoa, kwa nini uoe? Unaona, wakati unaweza hata kujiandalia mwenyewe chakula. Unaona, lakini kuna wengine wameona kama ni fumbo fulani viko Kajala, kwa maana kwamba hata kama umeondoka wewe, mimi siwezi nikashinda na njaa, kwa sababu hata kunipikia pia ulikuwa hunipikie. Mimi siwezi nikavaa nguo chafu, kwa sababu hata kunifulia kwenyewe ulikuwa wewe hunifulii. Mimi siwezi nikaacha kusurvive. Wenyewe wanakuambia kuna maisha baada ya kuachana, na hayo maisha ni uyaamue wewe tu utaishi maisha ya aina gani, kama kuendelea kuwa na huzuni ama kumove on ukiwa na furaha yako na mambo mengine kama hayo. Feza Kessy akaja akacomment akasema the real dessert is on the way as soon as possible. Ehe, anamaanisha kwamba yuko njiani, unafahamu eh? Harmonize akamwambia Feza Kessy bring it. Aha, hiki kitu alichokiandika hapa ni kama emoji fulani hivi ya nyashi, ndo ameweka hapo na emoji ya kopa, yani anamwambia kama alete mzigo jamani, yani hivyo anakuambia bring it, yani anataka aende. Wengi wakacomment hapa wakaanza kumuita Feza Kessy wifi, wanamwambia Feza Kessy mbona unamwacha mzee anapika mwenyewe na mambo mengine kama hayo. Mwingine akaja akacomment akasema hadi nazi mwamba. Mwingine akasema bro, utaoa kweli? Unaunga hadi na nazi. Yaani anamwambia yani kwa staili hiyo kweli utaoa? Maana unajua kupika ndo wanaume wengi sana ukiuliza kwa nini unaoa anakuambia tu kupikiwa, yani wavivu kupika, kufuliwa. Yani kuna wengine sababu zao ni hizo. Kwa hiyo ndo maana unamuuliza Harmonize utaoa kweli? Hadi unaungia mboga na nazi? Kuna wengine hawawezi kabisa, unaelewa? Mwingine akacomment akasema huo mchuzi jamani. Mwingine akasema muite Feza Kessy aje akusaidie, kwa nini unahangaika? Huyu anasema kwamba hasa unatafuta mke wa nini? Yaani anamuuliza Harmonize unatafuta mke wa nini? Kwa hiyo anamuona kabisa kwamba yani hana haja kabisa ya kuwa na mwanamke, na yeye bila shaka ameposti hivyo ili kuonyesha kwamba hata yeye mwenyewe anaweza kusurvive, yani hata kama asipokuwa na mwanamke, hata kama Kajala asiwepo, kwa sababu alishaainisha pale kazi kuu tatu ama nne za mwanamke ambaye sasa ni Kajala, kwa namna ambavyo watu walielewa kwa kipindi kile. Kwa hiyo hizo kupika sijui kufua havikuwepo pale. Kwa hiyo anaamini kabisa kwamba huu ujumbe utamfikia Kajala huko alipo, licha kwamba hata Kajala na binti yake sasa hivi wamekuwa na maisha fulani hivi, mpaka Juma Lokole akatuambia yani this year ndo mtaujua utajiri wa Kajala. Yani mtamuona Kajala anazifuja pesa nyie, akwambia Kajala ana hela. Wakati kipindi kile Juma Lokole alikuwa anasema pesa hana, pesa ndo zinazomsumbua sijui nini. Jamani, tutaona mengi. Ndio maana watu wanasema mwaka huu mbona kama naujua. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikuta.